Vipaji vya soka hapa nchini umepata nguvu baada ya wataalamu wa soka kutoka nchini Marekani kuja hapa nchini kusaka vipaji vya wachezaji chipukizi. Wataalamu hao wameletwa na mchezaji wa Kitanzania kijana wa miaka 18 tu, Daud Aboud, ambaye anasema amefanya jitihada za kuwaleta wataalamu hao hapa nchini baada ya yeye kuwavutia kwa uwezo wake wa kucheza soka, huku mkurugenzi wa ufundi wa shirikisho la soka hapa nchini TFF Salum Madadi akisema kijana huyo ameonyesha uzalendo mkubwa na taifa lake.
Wangu hapa George Key na nikaweza kumshawishi kuja Tanzania kwa ajili ya kusaka vipaji, kwa sababu mimi binafsi najua kwamba tuna vipaji vingi Tanzania, na yeye amezoea kwenda Brazil, Uingereza kusaka vipaji, lakini kwa sasa hii ndio mara yake ya kwanza kuja Afrika na hii ndio nchi yake ya kwanza Afrika ambayo ni Tanzania kutua mguu na kuja kusaka vipaji. Ni kitu ambacho tunawapa opportunity nyingi vijana wa Kitanzania kuja kucheza soka Marekani la kulipwa katika level tofauti ya collegiate level na professional level. Na natumaini wachezaji wengi wa Kitanzania watajitokeza kuchukua nafasi hii kwa sababu hii ndio nafasi ambayo wataweza kutimiza ndoto zao.
Mtoto kama huyu akawashawishi kwamba ninakotoka mie pia kuna vipaji vingi tu, lakini pia kuna vivutio vingi vya maliasili. It's unbelievable. Ameweza kuwashawishi waje Tanzania, na sisi tumewapokea. Katika kuwapokea tumeandaa showcases nne. Tumeandaa programu nne za hawa waone hivyo vipaji walivyoambiwa na mtoto wao Daudi Aboud kwamba Tanzania vipo.
Daud alienda nchini Marekani mwaka jana 2016 na alipata nafasi ya kusoma na kucheza soka na ametumia jitihada zake binafsi kuwaleta wataalamu hao wakiongozwa na kocha wake anaitwa George Key. Makocha hao toka Marekani ambao wamekuja barani Afrika kwa mara ya kwanza watafanya kazi ya kuvumbua vipaji kwa siku 4 hapa nchini kwenye mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro na Tanga, na wachezaji watakaopita kwenye zoezi hilo watapata nafasi ya kwenda kucheza soka nchini Marekani.